Hamjambo tena ndugu watazamaji wa channel yenu ya Jibambe TV Kenya. Leo nimerudi tena kwa somo jingine. Basi ndugu mtazamaji, popote ulipo, kama ni mwanzo wa channel hii ya Jibambe TV Kenya, na kuomba ndugu yangu subscribe channel hii ya Jibambe TV Kenya, na utapata kujifunza mambo mengi yanayotokana na miti unayoiona lakini haujui faida zake. Basi mimi nitakuelimisha kwa njia moja ama nyingine ili upate kujitibia ukiwa pale nyumbani kwako ama hapo nyumbani kwako ama popote ulipo duniani, utapata kujifunza mambo yanayotokana na miti. Basi ndugu yangu, watu wengi wanateseka sana na mambo na mashetani na mambo na majini na mambo ya kichawi na kila aina ya mambo wanadamu wanafanyiana kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu tu ya chuki ama kwa hasad ya mtu mwenyewe anapoona mwenzake ni mwenye kuwa na bidii, ni mwenye kujiendeleza, ni mwenye kupambana na maisha na kung'ang'ana ili apate malengo yake. Kuna mwingine pale kando anamfuatilia kwa njia moja ama nyingine kumharibia kwa malengo yake yale anayoyafuatilia ili amrudishe nyuma ama amzoroteshe. Basi ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yako ya Jibambe TV Kenya, kama kuna mtu labda anasumbuka, anateseka na mambo ya kishetani, mambo ya kijini, na labda hajajua tiba ni gani, njia ni gani ya kujisaidia ama kusaidia mtu wake ama kusaidia mtoto wake, mama yake ama mtu wake wa karibu, basi mimi nimejitolea kuwafundisha dawa kama hizi. Ni dawa ambazo ni nyepesi na ni vitu ambazo zinapatikana. Basi utakapoona mtu ambaye amepagawa ama anapiga nduru ama labda inasemekana ameingiwa na jini ama ana mashetani ama amefanyiwa hasad, njia rahisi ya kumsaidia na kuomba ndugu yangu unisikilize kwa makini ili upate faida. Utakapoona mtu anapiga nduru hali ya kwamba amepagawa ama hali ya kwamba huelewi ni vitu gani anavifanya ama anaongea maneno ambayo huyaelewi, basi jua huyo mtu amefanyiwa hasad, awe ni hasad ya kichawi ama hasad ya majini ama amekinyaga kitu kibaya ambacho kwamba labda kimetegeshewa, basi kikamwingia katika mwili wake. Basi kumnasua mtu kama huyo na kuomba ndugu yangu, fuata utaratibu huu, nisikilize kwa makini. Enda ukachume majani ya mkunazi, enda ukachume majani ya mkunazi ya kutosha, kachume majani ya mkunazi ya kutosha kiasi ya kikombe kimoja cha kujaa. Enda na kikombe chako ujaze majani ya mkunazi hadi kijae kikombe hicho. Majani ya mkunazi, nadhani tunajua mkunazi ni mtu aina gani. Sehemu za pwani ya Kenya huku mikunazi iko, na sehemu zingine pia, ukienda kule Tanzania, ukienda kule Uganda na sehemu zingine, nina imani mikunazi inapatikana. Chuma majani ya mkunazi katika kikombe cha mjazo wa kikombe. Namba mbili, Utachukua ndimu moja, ndimu sio limau, utachukua ndimu moja. Basi kama wewe uko na blender pale nyumbani, utasiaga yale majani ya mkunazi, na kama hauna blender ufanye njia yoyote ile ukoroge majani hayo ya mkunazi mpaka upate kukorogeka. Basi nataka upate yale maji yake ya majani ya mbaazi, no sorry, majani ya mkunazi. Ukishakoroga majani hayo ya mkunazi, basi utajaza katika kikombe ama glasi ya kujaa majani hayo ya mkunazi. Yaani namaanisha ukishakoroga, nataka uchuje upate yale maji yake ya majani ya mkunazi, uweke katika glasi ama kikombe. Baadaye utakata ndimu yako, utakata ndimu, utachukua pisi moja ukamulie katika juisi hiyo ya majani ya mkunazi ambayo umetayarisha ukaweka kando. Utachukua kipande kimoja cha ndimu ukamulie katika juisi hiyo. Basi utampatia mgonjwa yule ambaye kwamba labda unamuona hali zake alizonazo, anapiga nduru, anababaika, yani hana utulivu. Kwa njia moja ama nyingine, fanya bidii akunywe dawa kama hiyo. Utampatia dawa kama hiyo. Kama ni kitu kimefanyika mara hiyo hiyo, basi hiyo utatafuta haraka haraka umtengenezee hiyo juisi, utafute na ndimu mara moja, utengeze na umpatie mgonjwa ambaye ana dalili kama hizo nilizokutajia: mtu mwenye kubabaika, mtu mwenye kupiga nduru, mtu ambaye unamuona kambe amechizika, yani haeleweki ni mambo gani yamempata. Basi kumsaidia ni kutafuta majani ya mkunazi na kuja kutengeza juice, utaongezea na ndimu. Tuko pamoja? Atakunywa glasi moja mara hiyo hiyo ile time imemwanza, ama kama kuna muda alikuwa ameanza na hujajua dawa hiyo, enda utengeze dawa hiyo mpatie. Utampatia kwa muda wa siku 4. Utampatia asubuhi na jioni anapoenda kulala. Akiamka asubuhi unampatia, jioni, muda wa siku 4. Utaenda kumwangalia hali zake zinaenda vipi. Kama itakuwa ninaona zinapungua polepole, utaendelea naye hadi siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi dawa hiyo itakuwa ni yenye kutoa kama ni shetani, kama ni shetani, kama ni majini, kama ni uchawi, chochote kile ambacho kipo katika mwili wake kitakuwa ni chenye kutoweka ama chenye kuharibika, na awe ni mwenye kurudi katika hali zake za kawaida kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi kila jambo huwa linafanywa na imani. Kile ambacho kwamba utakuwa umekitilia nia kwa Mungu na nimekufundisha, basi amini hicho kitu kitakusaidia, na mtu wako ama mgonjwa wako atakuwa ni mwenye kusaidika na mwenye kurudi katika hali ya kawaida. Kwa sababu ninajua watu siku hizi wamekuwa na roho ngumu za kutapeliana bila kuoneana huruma, kuomba mtu mapesa ama kumwomba mtu pesa nyingi hali ya kwamba labda yeye sio mtibabu. Sasa mimi nawafundisha mjitibie nyinyi wenyewe pasipo kukoniwa. Hii ni njia rahisi ya kujisaidia wewe mwenyewe pamoja na familia yako. Fanya hivyo nilivyokuelekeza, na kwa imani na uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi mtakuwa ni mwenye kusaidika na wenye kupona maradhi hayo ambayo kwamba yanatupitia sisi wanadamu kwa njia moja ama nyingine. Mimi sina mengi na kuomba subscribe channel hii ya Jibambe TV Kenya, Na like na ushare. Basi ukifanya hivyo utakuwa unanipa nguvu mimi kuendeleza vipindi hivi na kuwapatia mafunzo mengi ambayo kwamba bado niko nayo mengi sana. Mtapata mambo mengi na mtajifunza mambo mengi kutoka kwa channel hii ya Jibambe TV Kenya. Nawatakia siku njema, nawatakia wale ambao kwamba wana maradhi watakapotumia dawa hizo ninazofundisha wawe ni wenye kupona inshallah. Mwenyezi Mungu awasaidie, awape nguvu na muwe ni wenye kusaidika. Nawatakia siku njema nyote kokote mliko. Asanteni na karibuni sana katika channel hii ya Jibambe TV Kenya, kwani channel hii imejitolea kuwafundisha dawa za asilia. Hamjambo tena ndugu watazamaji wa channel yenu ya Jibambe TV Kenya. Leo nimerudi tena kwa somo jingine. Basi ndugu mtazamaji, popote ulipo, kama ni mwanzo wa channel hii ya Jibambe.